Ujio na ziara ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan. Ziara inayoanza tarehe 2 mwezi wa 8 mpaka tarehe 7 mwezi wa 8. Kwa hiyo ni jumla ya ziara ya kazi ya siku 6. Ziara ya Dr. Samia Suluhu Hassan inakuja kutangaza miradi ya Morogoro. Inataka kutangaza neema ya Morogoro kama sehemu ya kufanya uwekezaji. Na angalia kwa mfano leo mimi nimepata bahati ya kuwaona nyinyi wengi, kwanza sura zenu wengi siwajui, lakini kila mtu kajitambulisha kama ni mtu wa Morogoro. Maana yangu ni kwamba kwa sababu tunakuja kuzungumzia jambo la Mheshimiwa Rais, wote mmekuja. Sasa ina maana uwepo wake hapa na watu wengine Tanzania nzima na dunia nzima itakuwa inamwangalia leo Dr. Samia Suluhu Hassan yuko wapi na anafanya nini? Ambaye yuko Morogoro. Anazindua nini? Anazindua kiwanda cha sukari ambacho leo kinataka kuzalisha tani 50,000, lakini malengo marefu ni kuzalisha tani 75,000. Kwa hiyo kuna fursa hapa ya kilimo cha miwa tani 250,000. Atalima nani? Mtu atajitokeza. Wakazi, wadau, wananchi wote wa mkoa wa Morogoro, kwamba na sisi tuiitikie heshima ile na mapenzi yale ambayo Mheshimiwa Rais ametupatia wakazi wa Morogoro kwa kujitokeza kwa wingi kwenye maeneo yote ambayo yamepangwa na wao wataeleweshwa, ambayo Mheshimiwa Rais atakutana ama kusalimia wananchi ama kufanya mikutano ya hadhara. Lengo la Mheshimiwa Rais kwenye ziara yake ni kukagua miradi ya maendeleo, na kama mnavyojua serikali yake imeleta pesa nyingi sana kwenye miradi ya sekta zote. Hakuna sekta ambayo sisi watu wa Morogoro hatukubahatika kwa wingi kwa pesa za serikali ya Mama Samia kwa lengo la kuwapatia maendeleo ya kiuchumi na kijamii wananchi wa Morogoro. Kama mnavyofahamu pia ni kwamba mkoa wetu wa Morogoro ni mkoa mkubwa sana. Kwa sisi tuna kilomita za mraba 72,000. Kwa hiyo hawezi kufika kwenye maeneo yote ya mkoa wa Morogoro licha ya kutamani kufanya hivyo. Lakini kwa wale ambao watawafikia na kama tulivyomuomba Mheshimiwa Rais awali akatuahidi kwamba atakuja kufanya ziara mkoa wa Morogoro, tutaendelea kumuomba ili kwa yale maeneo ambayo hatobahatika kufika wakati huu, tunaamini kwamba atatengeneza mazingira katika ratiba zake ili aweze kufika wakati mwingine wa uongozi wake. Kwa hiyo kuanzia hiyo tarehe 2 ataanzia wilaya ya Gairo, atakuja wilaya ya Kilosa, atakagua mradi wilaya ya Gairo, wilaya ya hospitali, lakini pia atazungumza na wananchi katika eneo litakalopangwa ambalo watu wa Gairo wanajiandaa. Alafu Mheshimiwa Rais atakagua miradi ya TARURA na TANROADS na atazungumza na wananchi wa Dumila kwa maana ya wilaya ya Kilosa. Siku inayofuata Mheshimiwa Rais ataendelea kukagua miradi ya sekta ya uzalishaji wa viwanda katika sekta mbalimbali, miradi ya umwagiliaji wa maji, lakini pia atashiriki kwenye kuanzisha programu ya Tutunzane ambayo awali ni programu ambayo ilibuniwa na watu wa wilaya Mvomero katika kutengeneza mazingira ya kupata amani, kutengeneza jamii ambayo inaishi kwa kujua kwamba wafugaji wanawatunza wakulima na wakulima wanawatunza wafugaji, na kwamba shughuli zao za kiuchumi zinasaidiana. Shughuli za mfugaji katika maisha yake ya kila siku yana impact, yana athari ya moja kwa moja kwenye shughuli za mkulima, na shughuli za mkulima nazo zina athari ya moja kwa moja, whether chanya au hasi, lakini ina athari ya moja kwa moja kwenye maisha Ya mkulima. Kwa hiyo hawa wajulikane kwamba ni vema kutengeneza ufahamu baina yao ya kwamba wanategemeana, na hiyo ndio kampeni ya Tutunzane, lengo lake kubwa. Mheshimiwa Rais atapata bahati ya kupata taarifa za miradi mingine ya sekta ya ufugaji pale. Kama mnavyofahamu, mkoa wa Morogoro ndio mzalishaji mkuu wa sukari Tanzania. Na kwa bahati nzuri nyinyi wote mnajua kwamba hapa katikati kutokana na mafuriko katika mkoa mzima wa Morogoro iliathiri uzalishaji wa sukari kwa sababu kulikuwa hamna miwa ya kuvuna. Kwa hiyo serikali imetengeneza mazingira ya kuhakikisha kwamba zao hili la kimkakati na bidhaa hii ya kimkakati inatengenezewa mazingira ya kwamba tunakuwa na uzalishaji wa kutosha. Mahitaji ya kitaifa ya Tanzania ya bidhaa ya sukari, sio zao la miwa, bidhaa ya sukari ni kama tani tuseme 600,000 kwa mwaka, ndio mahitaji ya kila mwaka. Na sasa hivi Tanzania ili upate tani 600,000 za sukari lazima uzalishe tani milioni 6 za miwa. 1 to 10, 1 to 11, 1 to 10. Sasa katika hayo Morogoro ni mzalishaji wa zaidi ya 70% ya sukari yote ya Tanzania, na kwa maana 70% ya miwa yote ya Tanzania. Kwa hiyo kwetu sisi wana Morogoro ni zao kubwa, na katika hilo serikali imefanya uwekezaji mkubwa katika kiwanda cha Mkulazi Mbigili pale, na kwenye hizo tani 600,000 zinatarajiwa tani 50,000 zitatoka pale Mbigili. Kwa hiyo tani 270,000 zinatoka Kilombero, tani 100,000 zitatoka Mtibwa. Kwa hiyo tuna nani? Na katika miwa hiyo mingi inazalishwa na matarajio ni kwamba mingi itazalishwa na wakulima wadogo. Kwa hiyo zao la miwa na bidhaa ya sukari kwa mkoa wa Morogoro ni zao la kimkakati. Mheshimiwa Rais atapata nafasi ya kwenda kufungua kiwanda kipya cha Mkulazi ambacho kimejengwa kwa nguvu ya serikali na kimekamilika. Kwa hiyo hiyo ni shughuli ya siku ya pili, lakini pia atapata nafasi ya kufungua barabara ya Rudewa au tunaita Dumila Rudewa Kilosa. Barabara ambayo ina kama kilomita 70 hivi na ina madaraja matatu makubwa pale Ilonga, Msimbe pale, lakini mpaka Mazinyungu mjini. Na atapata nafasi ya kuzungumza na wananchi. Sasa mule mote, kwa sababu shughuli zenyewe zimekuwa ni nyingi, popote ambapo tunatarajia kuwa na nafasi ya Mheshimiwa Rais kusalimia wananchi, basi wananchi watataarifiwa, na tunawaomba wananchi wajitokeze kwa wingi sana katika kumpokea na kumsherekea rais wao. Baada ya hapo, Mheshimiwa Rais pia atapata nafasi ya pamoja na shughuli zingine, lakini atapata nafasi ya kukagua miradi wilaya ya Kilombero kwa maana ya halmashauri ya Ifakara, kabla hatujafanya mikutano ya hadhara, mmoja Ifakara kwa ajili ya wananchi wa kanda ile kule na mmoja uwanja wa Jamhuri Morogoro mjini tarehe 6. Hapo kati nimeruka hizo viwanda vingine ambavyo Mheshimiwa Rais atapata nafasi ya kuvitembelea na kukagua uzalishaji ndani ya mkoa wa Morogoro. Itoshe kusema kwamba serikali ya awamu ya 6, uwekezaji uliofanywa Morogoro katika kipindi hiki ni uwekezaji mkubwa, ni uwekezaji wa pesa nyingi, na inaonyesha imani ya sekta ya biashara na uwekezaji katika awamu hii ya 6, kwamba unajua mtu anapokuja anawekeza bilioni 500, bilioni 600 kwa mradi ambao anategemea utadumu miaka 10, 15, ni kwa sababu ana imani kwamba pesa zangu haziendi kupotea, na ana imani na sera za uwekezaji, ana imani na sera za kodi, ana imani na sera za fedha, lakini pia anakuwa na imani na let's say mkoa wa tobacco, ana imani na sera zinazoendesha uzalishaji wa kilimo ambao utamuhakikishia malighafi ya tumbaku kwa muda wa miaka 15, 20 ijayo. Kwa hiyo viko vingi vinavyoendana pamoja na ni lazima tutambue na tukubali Kwamba serikali ya awamu ya sita Dr. Samia Suluhu Hassan imeleta nuru kubwa na imeleta ushawishi kwa wawekezaji kuwekeza pesa zote hizi katika miradi hii.